Hi everyone, I hope you're having an amazing weekend. Today I'm here at Ongata Rongai, place inaitwa Rimpa, inaitwa Bustani. A very nice place, vile mnaona iko na mandhari mazuri sana. Leo tumekaa because it's a bit dark, a lot of tree cover here. And today I'm meeting an amazing lady, ameweka nchi yetu kwa map. She's a Guinness Book World Record holder. Woo! For cooking 3 chapatis in the shortest time, 2 minutes 26 seconds. So I'm talking about none other than Dorcas Kwamboka. We are meeting her here. She holds her kitchen into a Mpendangano kitchen, right?
Yes.
Yeah, I think anapenda ngano sana. You know, a lot of us Dorcas, kwanza ukisikianga sisi wa mama tumefika hii miaka, ukiona chapati, no, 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 I don't do it.
Sana. Nimeacha wheat kabisa.
Tumewacha wheat, hatutaki mambo ya chapati, hatutaki mambo ya mandazi, mkate zote tumeweka kando. Why chapati?
Because nime grow up tukipenda chapati. Unajua tukiwa watoto chapati tulikuwa tunaonanga once or twice a year.
Ah, manze ilikuwa occasion manze.
Alafu chapati ikipikwa lazima ukaribia karibia hapo jikoni polepole.
Na hiyo siku umeoga mapema.
Kabisa kabisa. Sasa mimi niliamua, we have to eat chapati every day, every day, every day.
Yeah. Oh yeah.
Tuachane na hii ya once a year.
So ni wewe umependa chapati kabisa kutoka utotoni.
Kabisa kabisa.
Ulipata ile milioni 5, nilisikia mama yako akisema upate milioni 5 mutembe. That was so touching when your mom talked.
Bado sijaipata, bado sijaipata,
Hujaipata? Kwa hiyo unasema President Ruto bado haja nini?
bado haja respond.
Alisema tu atatenda,
Atatenga, ameiweka kwa mikakati, but I believe he will respond.
atatenga, atatenda. Ameweka kwa mikakati, tuko na mikakati. No, in 6 months.
Yes.
Zake sana sana zinakuanga 6 months, so ngoja miezi 6. So tell me, because when you are talking about your passion for cooking, you talk a lot about cooking with your mother growing up.
Yes.
Tell me about your growing up, where you grew up, nyinyi ni familia aina gani?
I grew up in Baraton University.
Okay.
Actually, huko ndio nilizaliwa. It's in Nandi County.
Ah, okay.
But my parents are from Kisii, both mom and dad.
Okay.
Sasa my mom ni mtu anapenda kupikia sana watu wa church.
Ah, machama nini?
Alafu mimi ndio demu wa kwanza kwa hao.
Okay.
Sasa every time akipika niko hapo karibu nikiangalia vile anapika.
Ukimsaidia, ukimjifunza.
No, sikuwa namsaidia, alikuwa anakataa nimsaidie.
Oh, really?
'Cause niko everywhere.
Oh, you're all over. Yeah.
Sasa alikuwa anaogopa maybe naweza shika kitu nichomeke nini. So alikuwa akinikataza.
Okay.
But nilikuwa natamani sana sana nipike.
Okay. Yeah.
Yes.
So na sasa ukisema wewe ni you're the first girl, nyinyi ni watoi wangapi?
Tuko watano, there are three boys mbele yangu and one lady behind me. Yes.
Ah, so wewe ni fourth born.
Mi ni fourth born. Lakini nilikuanga ka last born for like 10 years before, whoops.
Okay. Ah, so huyu akakuja karibu hesabu kabisa. Huyu alikuwa yule wa Konyuks. Inaitwa Konyuks.
Alikuja kuharibu.
Alikuja karibu. Okay.
Yes.
So then school,
I studied in Baraton Primary School, Baraton Secondary School, Baraton University.
where? Okay. Kidogo upate bwana hapo Baraton, imagine.
Kidogo tu, kidogo tu.
Upate bwana hapo.
I think hata huko ndio bwana yangu wako. I need to go back.
I think unafaa kurudi.
I need to go back.
Usurvey hapo hapo ndio utapata kamtu.
Maybe hapo ndio bwana yangu wako. So my parents were working in a university, Baraton University.
Okay.
It's an Adventist university. So most of the time kama parent wako anafanya kwa SDA school, you have to be in an SDA institution, primary hivyo, so that the university can help you pay some rent, nini, school fees.
School fees, okay.
Yes. That's why nilirotate mara most within hapo hivi.
So then when you cleared school, was it hii passion ya kupika, was it there hata ukiwa shule ama at some point ilipotea ndio ikakam tena? What happened?
Ilikuwa hapo, unajua nimekaa nikianza ku reflect huko kitambo and I realized even in school tukienda mapati nini, I'm always the one in the kitchen. Unasikia, "Ah, Katares, kuja jikoni tupikie."
Ah, yeah.
So it has always been there, but sijai fikiria to make money from it.
Okay. From it, okay.
Yes. But now in 2012, my brother had a hotel with his friend.
Okay.
Then they had a small conflict, Kuwa na issues and I was working for them hiyo time.
Wakazozana.
So nikamwambia, sasa nyinyi wawili muna fight, simu muniachie niendelee. And that is how it was. That was the first time nikirun my first hotel. But sasa sikuwa serious sana 'cause I'm still growing. Bado niko everywhere. I want to travel.
Kweli. You want to explore the world and everything.
Sitaki kubaki place moja. So siku pay attention sana kwa hiyo hoteli, ika collapse. Then I went back to school.
So when you went back to school, what did you go to study?
I went and studied tourism.
Oh. You didn't want to do like hii mambo ya upishi upishi?
Diploma. Bado haiko kwa akili.
Haikuwa kwa akili at that time.
Like sikuwa nafikiria nataka So I went and did tourism diploma. Nikamaliza. I went back to Baraton and I enrolled in music because I believed niko na more of singing than upishi.
Kipaji cha kuimba.
But sasa on the side nika register. You know, in Baraton you can do major and minor. So nilikuwa na major music, but minor nilikuwa nimeka nutrition. But sikumaliza.
Au kumaliza.
Niliachia, siwezi sema halfway juu sikumaliza hata mwaka because of school fees and everything. So nikakuja kuhustle.
So at what point did you feel maybe kitu ya upishi is something that I can actually do? What is that moment that came to you kasema maybe this is where I should be?
Nilikaa chini nikafikiria, 'cause initially nilikuwa nimeandikwa kazi and there's that ukiamka asubuhi you're so tired. Naenda job, like sifeel kuenda.
Hauna motivation ya kwenda.
So nikakaa nikajiuliza, what is that one thing I will never get tired?
Of doing.
Hata nikiamshwa saa 10 na ya asubuhi nitaamka.
Nitafanya.
Then I was like, cooking. Sichokangi kupika. Like nikienda kwa hao ya mtu, I'm always in the kitchen. Sitaki kukaa sitting room na mimi ni mgeni. So I'm like, can I help in the kitchen? So nikaamua cooking. Sijasomea cooking, siwezi enda kutafuta kazi ya siwezi.
Kazi ati kwa hoteli.
So nikaangalia naweza pika nini yenye watu wanaweza kubali kubuy. Nikaanza na my neighbors. Where I was staying, we used to have a WhatsApp group. So nika post WhatsApp group, nikipika chapati mnaweza buy?
Nunua.
And guys were like, hey, hey, hey. Nikapika 10 pieces, nikapostia kwa group, nikamwambia niko na chapo 10, nani anataka? 30 30 bob. Ikakwisha.
What?
The next day nikapika, ikakwisha. Nikasema mnaweza taka pia mandazi? Kasema eh. So that is how I started selling kwa WhatsApp group. From WhatsApp group nikasema maybe I can introduce it on Facebook. But pia niko na ile uoga, what will people say?
Say, yeah.
Because hizo time nilikuwa everywhere. Kila mtu anaona udem udem. Alafu sasa ndio mimi nimetokezea online selling chapati.
Party, yeah. Unaona ni kama inakudunisha somehow.
Nikasema wacha nianze na keki. So I introduced cake. So apart from chapati, Mandazi, I started baking.
Mandazi.
Baking nilibake ya kwanza, nikapelekea mama fulani wa duka. Nikamwambia sample, uzia uone kama itaenda.
Itaenda.
Within 2 days ilikuwa imekwisha.
What?
Akaniambia ongeza sasa, ulipika 1 kg, pika 2 kg. So tulikuwa tukienda tukiongeza, nikaona ah, so inaenda.
Ala.
Nikai market online. Kui market nikaongezea na chapati pia. And that is how I started marketing myself online. Yes.
So your specialty ni products za ngano sana sana.
Yes.
Mimi nakwambia, ukaniambia nipike chapati mimi. Chapati kwanza inatoka ile shape ya amiba. Umeshaikuona ile amiba tulikuwa tunafundishwa shule?
Kona kona zote.
Kabisa, kona zote. It is one of the things I cook so many things, but wheat products are not, they're not, yeah, like I try to make cake, lakini nakwanga nimeingia kwa YouTube, nimeangalia angalia ka tutorial, but it's not my favorite, but I love to eat them though. Yeah. So at what point did you look at yourself ukasema unaweza kuingia kwa Guinness Book, uingie kwa hii competition? Ni nini ili inform your decision?
Kitu ya kwanza ni 5 million. Tusidanganye.
Na hii 5 million ilikuwa inatoka huku.
Kitu ya kwanza ni ya 5 million kwa sababu this thing the president announced some years back. Alafu Niko na kipaji ya kupika. Mi I love cooking. Hii hata ukinipigia niko nasikia nimechoka, nitaamka nikupikie. I don't have the finance ya kufungua hoteli.
Hoteli.
I've tried several times hata kufanya mchango online. Even on my Facebook. I've tried raising money, but
Inagonga mwamba.
Inagonga, unapata insult, negative comments, nini.
Comments, Yeah.
So when the president said atapeana hiyo do, nikaona this is an advantage for me.
For you.
I love cooking. I can look for something on Guinness, I do it. Maybe hapo ndio bahati yangu iko. So I applied it.
Yeah. So when you applied, like you applied, so you applied to the Guinness Book of World Records.
Yes.
Then now they responded and said,
They responded, they told me you can go ahead.
Okay.
Yes.
So for them, it's just you recording the video as you're doing whatever challenge it is.
Yes. If kuna option ya if you have enough money, you can pay for their everything they come to Kenya. If you can't afford it, there is a rules they give you that you're supposed to follow. The people who can come and wakusimamie ka judges, timekeepers. So wanakupatia who and who is qualified, not just anybody. Because like me, I needed timekeepers, I needed a public health officer, and I need a crowd. So those timekeepers lazima wakuwe qualified. Not just anybody can come and naweza simamisha saa on and off. They have to be qualified.
But you talk about people really discouraging you, especially on social media, when you decided to take up this challenge. What was it? Because I think for me, I would have really urged you on because a record holder of Guinness from the country would be amazing, an amazing thing. The previous one was from Uganda. The one that you beat was from Uganda, Raymond, someone. So for you, what were some of the things that people, how were they discouraging you?
I registered, I applied in October. Late October, November. I was supposed, wanakuulizanga, "When do you want to do it?" So mi nikwambia I want to do it in November 23rd. Hapo nilikuwa niko sure there's some money I'm getting. Nitaifanyia. I don't need to like rally guys to contribute. So November passes, no response. Mi nikajua, ah, they won't respond.
Ukachana nayo.
Hata hiyo wiki I think I went and did some charity work ya kufeed street kids. Then I forgot about Guinness. Then it came December 5th. Nimepata email. Wameniambia you can now do the
The challenge. Yeah.
Nikasema, wa sasa na sasa nilishakula pesa, nitafanyaje? Nikapostia watu, nikaambia, "Guys, I've been approved by Guinness kufanya challenge, but sasa nikiangalia siwezi make."
Sina resources, sina finances.
Because first of all, hawataki ushike simu jirecord. It has to be professional, everything. You have to get a photographer for photos. You have to get videographer for videos. Hizo video hazifai kukua cut. It has to be continuous.
Through, yeah.
Hata betri ikikwisha kwa simu, kwa kamera, another one inafaa kuwa standby ya kuendelea kurecord.
Inaendelea.
So that when they go and watch, wanaangalia yenyewe. Sina pesa ya videographer, photographer sina. They don't allow you to do it in the house. It has to be outside.
In the open.
Kutafuta venue pia ni pesa. Sina hiyo pesa. Our keepers nini, hakuna mtu atakuja kufanyia kitu free of charge unless ni beshte yako.
Of course.
Sasa. I needed money for them. So when I posted on Facebook nikawambia, ni kama ni tricky. Wakaniambia, "Weka namba, tutakucontributia."
Wewe ukaweka namba.
Nikaweka namba. A lot of expectation.
Wacha Wakenya sasa washuke na wewe. Washuke na wewe.
Wakaniambia, "Chukua ndoo, enda kwa barabara, umeanza kuwa beggar, enda enda uombeombe."
What?
And me being me, nikachukua ndoo, nikaenda nia Galleria huko kwa barabara.
You're kidding. Ulikuwa umeandika nini kwa ndoo?
50 bob, 50 bob wanichangie.
Watu walikuchangia?
Sikuchangiwa, but two three people alinipatia kakitu. Alafu pia nilimanage kupata few funds. So nikajua timekeepers au wawili, cause it was two, nikajua wako sorted. Venue pia nikaona iko sorted. So yenye imebaki ni videographer, photographer.
Gafa.
Then I decided to call a friend of mine, Jibril J Blessing. Nikamtext, nikamwambia, "Boss, mimi niko na hii kitu, na ukiniambia hata bei yako before niambie, mi kaa tu ukijua I can't afford you.
Nimekwama.
Siwezi." Akaniambia, "When is it? Takufanyia free of charge, sitakucharge."
Oh wow.
Akasema, "Ah, sasa kama niko na videographer, photographer,
Na uko na timekeeper, uko set.
niko set." So nikaambia guys, "I'll do this thing on the 15th." Kumbuka sijaambia ni ya chapati. 'Cause hiyo nimenyamazia because I know Kenyans. Three chapatis. Three. Uh-uh, uko na joke. So I didn't tell them.
What?
I tell them a day.
Two.
Leo, kesho ndio event.
Kesho ndo huyo wewe.
Nikaambia, so I'm going to do a Guinness World Record challenge, ni kupika chapati. Hiyo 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 post, ukienda hata uangalie saizi kuna negative comment hapo hivi.
Like kila mtu anakuambia, "Is that the best you can do?"
Three chapatis. Uko na joke.
So sisi tukae hapo tukikungoja huku in the open upike three chapatis.
Mwingine anasema, "We thought you were going to cook like 1,001 chapatis." I just need to break a record. Si lazima ikuwe chapati mingi.
Mingi. Lakini do people know what it takes even to kwanza tu kuikanda, uikande, ufanye nini mpaka uipike ikuwe soft, alafu
Ikuwe soft, alafu weke, alafu you know you're going to cook in front of people. Mimi sijai kaa mbele ya watu.
people.
So I invited guys, nikaambia lazima mkuje, please.
Where was the venue?
I did it in Opal Lounge.
Ah, yes.
But now it's closed. But initially I was to do it in some mall.
Okay.
Wakani cancel an hour before event, wakasema hii kitu itakuwa kubwa, itatuharibia parking, watu watajaa hivi.
What? 1 hour to the event?
1 hour to the event.
So what did you do? That must have really thrown you off.
Nilichukua simu nikarekod nikilia, nikaambia se hii kitu ni kama itakuwa.
Oh no.
So nikaambia haiwezi make.
So then how did you get Opal?
Nilipigiwa simu na mabeshte zangu, kaambia, "Dorcas, tunatafuta venue sahi sahi sahi, don't cancel anything." Then guys wakaanza kupigia pigia hizi hoteli zenye ziko na at least ka garden nini. Then as I was walking home niko na Opal, nikasema bedhe Opal has a small garden huko nyuma. Nikaingia, kuingia Opal, the owner was there. Kamsalimia, kaambia, "Hi, niko na event ya Guinness World Record, unaweza kubali nifanyie hapa?" Akaniuliza, "When?"
Kamwambia now.
Kaambia, "Now." Akaniangalia, akafikiria na joke, nikamwambia now. Alafu sikutaka kumwambia nimekuwa cancelled somewhere else.
Mahali nimekuwa cancelled.
Akaniambia, "You can do it, ni sawa."
Wow.
Nikamuuliza, "How much will you charge? Because now I'm praying isipite ile price yenye wale walikuwa wananicharge."
Ilikuwa kule.
Akaniambia, "No, you just do it, we'll talk after."
Ala. Kidogo kidogo anaona crew, anaona cameras nini.
That is how I did it. So my friends came, tukarecord hapo, tukapatia wase new venue and guys came.
Okay. And as you were preparing for this thing, ulikuwa unapika kwa nyumba like three chapatis in unajitime?
Nili practice, nili practice, nili practice sana sana, 'cause first of all, this guy is not a chef.
Are there times when ulikuwa una feel discouraged zile za what, nitaweza kweli kubeat huyu holder? Yes.
But nikipractice mara ya kwanza na ya pili sikuwa nagonga hiyo record. Unajua najiamini kupika chapati, but sijaikaa kujitime ati chapo moja naweza pika for how long.
Ukipika.
So nikipractice practice nikaona it is not as easy as people just assume. Hii ni kitu rahisi, hata naweza pika tano na hiyo 2 minutes. Try it. Try yourself in the house and time yourself.
Na hii kupika ni kuikanda?
Hapana.
Unakuwa umeshaikanda.
Unakanda kando, but camera ikirecord so that they can see you started there.
Yes. Okay.
So unakanda, you can give it time to rest. Then when you're ready to cook, hata jiko unawakisha, unaacha pan ikuwe moto vile unataka.
Okay.
Then you can tell the timekeepers you're now ready. Then they tell you start.
Okay. So ni kukata
So ni kukata, kuroll na kupika.
na kupika.
Yes. Only three chapatis.
Yeah.
You know, people are telling me, "Ah, sio tunaweza pika 10, tunaweza pika 15." Naambia, "No, it is just three."
Three.
They just need you to cook three chapatis.
Three chapatis.
You don't need to cook more. Tatu tu. Only thing wanataka ni speed yako na chapo iive. Hivyo tu.
Na ni nani huyu mwenye naonja ndiye hakikishe chapo imeiva?
Au crowd yenye wamekuja sasa. And they have to eat mbele ya kamera.
So you ulikuwa unakata piece a piece for everyone to taste.
Nakatakata piece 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 piece, kila mtu akapata.
Na wakafurahia.
Na wakasema iko sawa. And it was soft.
Iko sawa.
If you watch the entire video, kuna penye nimeonyesha watu waone at least ni soft.
Vile iko soft. That's amazing. What wazazi wako walikuwa nasema nini ukiwaambia hii story? Ama hata wako wanaelewa na chini. Huyu mtoi wetu ndio ameanza kuchizi. Huyu ndio huyu kabisa.
First of all, they don't understand what Guinness World Record is. They didn't understand anything.
Yes.
So lazima uanze kuexplain.
Yes.
Alafu unajua the first question is, "Utalipwa?"
Of course.
Hapana, silipwi. Hii ninafanya tu kutengeneza jina yangu. Because in Kenya kama hujulikani, ah, tricky sana.
Ni kweli.
So I explained to them what Guinness is. This is now last year, December. So when the news came I've won, they were so happy.
They were happy.
So, so happy.
I can imagine even just in your village tu hata Ocha watu walikuwa wamefurahi sana.
Sana, sana. Nilipata messages mingi sana.
Za zikikucongratulate.
Yes.
Even on Facebook wale ambao walikuwa na kutusi na wanakuambia beba ndoo.
Actually, hiyo siku, I think maybe two or three people ndio utapata negative. Everybody was like, "Congratulations, congratulations."
Of course.
Yes.
Yeah. So what difference has it made since you won that record? Like, have you seen a difference even in your career as a chef?
Yes. From the day they announced me mpaka leo sijakuwa nikikosa order.
For real?
Maybe tu niruke siku moja. Nimekuwa nikipata order almost every day.
Yeah, every day. And these orders come from Facebook, social media, from your friends?
Yes. Yes. Even outside the country. I'm even getting calls.
Oh, really?
Wananiambia tunakuja August tarehe hii na hii. Please make sure tunapata chapati.
Really?
Yes.
And they love your chapatis.
Sana.
That's amazing, man. So moving forward, like if you were to get that 5 million, if Ruto, President Ruto was to watch this, na angalia unenyewe 6 months zimepita, juu wenyewe zimepita kutoka hiyo time, and he gave you the 5 million, what do you see yourself doing with it?
I'll open a hotel.
You want to open a hotel?
Yes, a big, big restaurant. Because apart from just helping myself, napatanga inbox mingi sana ya watu wanatafuta kazi. And there's nothing I
You can do about it at the moment.
But now if I have a restaurant, that one I can be sure at least more than 50 people will get jobs.
Yeah. That's amazing. I wish you all the best.
Thank you so much.
Yeah. So like how many chapatis do you cook like in a day? Na order zako zinakuanga tu ni za chapati peke yake ama mafood zingine pia?
Hapana. Foods, all Kenyan meals.
Okay. So kutoka kwa mboga za kienyeji.
Mboga za kienyeji ukitaka utapata. Ready to eat. You just make an order. Naamka asubuhi 5 niko soko. Mboga nimenunua. If you want hiyo siku lunch unataka maybe kula kuku, nyama, whatever you want. You make your order earlier. Nita make sure tu hiyo siku umepata tena on time. Alafu pia we also offer outside catering. Ukiwa na event, baby shower, weddings, yote we do.
And you also bake, eh?
No, I stopped baking.
Why did you stop baking?
Now with baking, baking inataka attention yako yote hapo. You can't do baking and you do catering.
I agree. No, cannot.
Utaharibu moja. So I had to settle with cooking. Nikaachana na baking.
So nyinyi ni wale kukiwa na function ushago ama kuna function pale home kwa boma, wewe ndio mpishi?
Mimi ndio mpishi.
Wewe ndio unapika.
Mimi ndio ninapika.
And your mom, your parents, your family basically enjoys your food.
Sana. Kwanza nikifika napatanga wamenunua unga zimejaa kabati yote.
Wanajua mpishi wa chapati ndio huyo amefika.
Amefika.
Then there's always this one thing that I've also never understood because I also enjoy cooking a lot.
Ati mtu akipika akulangi hiyo chakula yake. Are you one of those people ama unararuanga chakula yako vizuri?
Si unaona mwili tu vile iko.
Na kuona.
We eat.
Yeah.
Tukipika tunaonja.
Mnaonja na bado pia chakula ikiwa tayari unakula na wageni.
Ikiwa tayari ni tricky tukule.
For real.
Yes.
Una feel ni kama umeshiba hiyo
Tunakwanga tumeshiba the smell, kila kitu.
the smell and everything. So yeah.
But kuonja tunakwanga tumeonja kidogo kidogo.
That is so encouraging, man. So nikienda kwa Guinness Book of Records na niangalie majina niandike Dorcas Kwamboka.
Hata Dorcas umeenda mbali, just type chapati.
Na huyo mwenye ulikuwa umemshinda yo, nitamwita predecessor or whatever, yule mwenye alikuwa huyo Raymond wa Uganda, did he ever call you or alikuwa kukuambia congratulations? Have you ever met?
No. Hatujaiongea.
Alishinda, huyu ni Mkenya mgani hiyo? Kwanza unaambiwa wase ni Mkisii, Mkisii amepika chapati.
Hajai nipigia simu. But I hope he doesn't feel bad because I took it from them. Sio kupenda kwetu. We just wanted it in our country.
Ah, uzuri iko East Africa. Yeah, na iko East Africa anyway.
Iko East Africa.
So iko tu sawa.
It's still home.
Yeah.
Yes.
But I wish you all the best though, Dorcas.
Thank you so, so much.
I look forward to eating your chapatis. We are having our lunch, our late lunch at her place.
Chapati iko.
She's made us some chapati.
Yes.
So tunaenda huko kurarua. So tuta confirm kama kikweli hizo chapati ni soft, are they nini Guinness Records worth?
Kama
Tuangalie kama ziko worth.
wacha ni explain kitu moja.
Yeah.
My chapatis are soft and layered. But Guinness chapati haziko layered.
Ooh.
Because there's no your time ya
Because hakuna hiyo time ya kufanya hizo vitu zote. Au kuna una feel ka pressure saa zile uko unapika.
pressure ilikuwa kwanza I didn't just do it once na nikapeana results.
Yeah.
Nilifanya kwanza, nikaona kwanza time imeshapita 3 minutes, sikumaliza. Nikaachia hapo.
Ala?
Nikaambia we are repeating. Turudie.
Oh, you can actually repeat many times until you get it.
Yes, you can repeat as many times as you want. Paka usettle the one that you want.
Okay.
So kwa hiyo video, when you're submitting, they will ask you zile attempts zenye umemake.
Okay.
Wanakwambia upload hapa yenye ulifail na yenye unataka sasa ikuwe main one, upload hapa. Then they go and see them.
Ah. And is there anything, what is it that they give you? Do they give you a certificate? Is there anything that you receive in?
Yes, they give you a certificate.
Ah, at that particular time? Hapo tu hivyo vile ukishashinda tu, or it's a process?
It takes time.
Do you feel like maybe there's another challenge you would like to, like ya nini, ya chapati bado?
Definitely. Kwanza nataka kubwa sasa zaidi. Yes, ya chapati.
Yeah, ya chapati. There's one I saw, I think it was a Nigerian lady, the one who made, I think it was a jollof rice. Was it jollof rice?
The big pots.
The big pot. Yeah.
And she won it.
And she won it. What would you like to, what do you, when you think about the next challenge, what would you like to do?
I'd like to do chapati also.
Still chapati, maybe more.
Yes. Maybe the biggest chapati.
Yeah. So no one has challenged this record of yours yet.
And not yet. Maybe iko kwa list. Unajua pia si rahisi ati uta apply leo itoke kesho. I've waited 6 months for this because nilifanya last year December 15th.
Okay.
If I had money, I could have paid waiharakishe itoke within just a week, but I didn't have the money.
Okay. Yeah.
So when you don't have hiyo pesa ya kuharakisha, you just wait 3 months, 6 months ndio inatoka.
Okay. Yeah. Okay.
So anybody can challenge me.
Yeah.
Actually, I'm even ready to help whoever wants to challenge me because tayari nishapata hiyo record.
Yeah. Umeshaipata and your name will always be there.
It will always be there.
Yeah, true.
So mtu akini challenge me, I'll be very happy to support.
Gladly. Yeah. Oh, thank you so much. And you teach people to make chapatis? Because mi naweza taka kuja lessons.
Yes.
Me, I'm pathetic with chapati.
Kuja classes. I do offer classes.
Nikuje classes. Oh, you do offer classes at your...
Yes. Both online and physical.
Okay.
Yes.
And you charge?
Yes, I do charge.
Okay. Amazing. Thank you so much.
Thank you too.
Now I'm looking forward to eating your chapatis. That is all I'm thinking about.
Twende tukule chapati.
So guys, we are moving from here. Tunaenda kwa Dorcas. Maybe you can just give us your social media handles for someone who maybe wants to see your story more, maybe watch the video of you doing the challenge and everything.
Maybe you can give your
On Facebook, they call me Dorky Dorcas.
Doki Dorcas.
I also have my business page, Mpendangano Kitchen. Mpendangano, Ngano wheat, please. On TikTok and Facebook and Instagram, same. Mpendangano Kitchen, Mpendangano Kitchen, and Dorky Dorcas.
So just my last question tukiwa tunaondoka.
Yes.
What are some of those myths you're trying to break when it comes to mambo ya ngano? Because it is the one thing naonanga kila mtu, marafiki zangu akina Joyce, akina Jerida, no, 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 akina Maggie Waithera, no, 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 nipatie hii lakini usinipatie chapati. Na yenyewe ukiona hiyo chapati ni chapati na kuita tu hivi na jina. Inakuita kabisa. What are some of those myths that you're trying to break when it comes to wheat products, or what are the benefits za kukula wheat?
First of all, for mama ko amezaa na ana lack milk,
A lactating au ana lack milk.
Kula chapati inasaidia kuleta maziwa.
Oh, really? Inaongeza maziwa? Ah, my friend Maggie Waithera is a lactating mother, kula chapati.
Yes. Alafu wenye hawapendi wheat, we also cook chapati zenye hazina nini, what is it called? The name has disappeared from my brain.
Hiyo inakwanga hiyo nini?
Hiyo yenye watu hawapendi, hiyo ingine.
Hiyo watu hawapendi ndani ya hiyo, ndani ya ngano hiyo.
We also cook that one.
Yeah.
Yes.
Also you can do like because mi napenda inaitwangwa stone, ile inakwanga ile mesiagwa, hiyo ngano yenye mesiagwa tu, ile original.
The original one.
Yeah.
Yes.
Also you do that as well.
Yes, that one we also do.
Or the brown chapatis if someone prefers the brown chapatis.
The brown we also do. We also do butternut chapatis. Yes.
Ah. So mtu akitaka something healthy, healthy chapati is available.
Tunapika. Yeah.
Mi leo naye sitaki ati nini healthy nini nini.
Kula tu.
Nikaende kaende ile iko tu tunateremka nayo.
Kesho tutakimbia.
Kesho tutakimbia, tutaipoteza.
Tutaipoteza, yes.
Yeah, sawa sawa. Thank you so much. I pray that people follow you, pray for more orders for you. And I pray that the 5 million comes through.
Thank you.
I'd love to visit your hotel.
I'm hoping so.
Nikule tu kisembe kizuri na mboga zenyu za kienyeji za kutoka Kisii na nifurahie.
Karibu sana.
So thank you guys so much. This has been Dorcas Kwamboka. Tumepiga story naye. She's a Guinness Book World, eh? Guinness Book World Record holder.
Record holder. Yes.
She's amazing. So we are going to go ahead, twende tukakule lunch na yeye. So guys, thank you so much. Continue watching, continue subscribing. Hata sisi pia tunatafuta nini subscribers vile pia natafuta. So continue watching, subscribing, encouraging your friends to watch. Thank you so much. This has been the Netwalking TV. Mimi ni wenyu Jacquey Nyaminde na Dorky Dorcas, Facebook, Instagram, Twitter, all her social handles.
Dorky Dorcas.
Thank you so much. Be blessed. All right. Tumefika hapa kwa Chef Dorcas Kwamboka. Ametutengenezea chapati. Amesema chapati zake ni layered. I'm really looking forward to this. So Dorcas, you're going to serve me. Niko kwako kama mgeni wako.
Karibu sana.
Asante.
Niliona hii chapati ukikula peke yake inaweza kakunyonga. So nimekutengenezea kanyama kidogo hapa.
Na stew. Yeah.
Alafu pia unaona nikisema mimi ni Mkisii, siwezi kosa mboga.
Wewe ni Mkisii. Mboga. Ah, you're my kind of girl. Asante sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. So, mboga tena za kienyeji. Ah, nafurahia, napenda, napenda, napenda. Na ndio kitu daktari ameniambia nikule. Oh. Nyam, karibu. So thank you so much, Dorcas.
You're most welcome.
I was just talking to your daughter.
Yes.
Akaniambia anapenda sana chapati zako. Nimempata akikula chapati. Akaniambia, nikamuuliza, "How your mom's chapati?" Akaniambia they are good. Akaniambia napenda sana.
Anapenda chapati sana.
Ameniambia napenda chapati na chai na chapati na beans.
Sana. Yes.
Yeah. So here are our layer chapati. Hamtaki kusongea at least hata muone chapati vile zina nini zinafurahisha macho, ama nifungue kwanza? Fungua kwanza. Aha. Najua mna meza mate hapo mahali mko. Nani aliwaambia mshikange kamera? Mngekuwa on this other side. Niliamua kushikanga kamera mtutazame tukikula. Oh, they look so good. Haya basi, chapati zetu ndizo hizo.
Kama mnavyoshuhudia. Nyam, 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 nyam. So here we are. Chapati ndio hizi. Ooh. Amazing.
Enjoy.
Thank you so much. Bon appetit.
Bon appetit.
Guys, Imagine this was worth the wait. It was amazing. It's amazing, amazing.
Very nice.
You clearly enjoy your cooking.
Usiogope kukula. Kula ziko mingi jikoni, utabeba.
Ziko mingi. Ah. Ushasema. Thank you so much, Dorcas, once again.
You're most welcome.
Kwa kukubali mwito wetu and for inviting us to your humble home, allowing us to meet your family, to meet your daughter. We wish you all the best moving forward.
Thank you so much.
Na sisi kama Netwalking TV, we will be there at every celebration. Tutasimama tukusherekee na tukupigie makofi.
Asante sana. Nashukuru.
Thank you. Asanteni guys. So tunakula. Tafadhali guys, yani simu subscribe tu, simu watch, simu share, mcomment. Asanteni. Jioni njema.
Nice. Uko na mtusho.